Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo nimewaandalia recipe ya kutengeneza zebra cake. Ukitazama hii video mpaka mwisho, na wewe utaweza kutengeneza keki sawa sawa kama hini ama zaidi ya hini. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Kwanza kabisa utaanza na kubandika sufuria yako jikoni. Keki hii nitapika kwa kutumia sufuria na nitaibandika juu ya gesi. Nitaweka chumvi chini kiasi na mawe kiasi. Kisha nitaifunika na hicho kitauli na juu nitaikelea sinia nzito kama mnavyoona hapo katika video. Huku sufuria yetu ikiendelea kupata moto, utaendelea na kutayarisha keki yako. Na mahitaji yetu ya zebra cake, utahitaji unga. Nimepima kikombe kimoja kikubwa na nusu, nikauchekecha kabisa na baking powder. Baking powder nimepima kijiko kimoja kikubwa. Na hayo hapo ni mafuta, nimepima kikombe robo. Na hayo hapo ni maziwa, tutaweka kiasi. Na hiyo hapo ni cocoa powder, cocoa yangu mpaka uiweke maji ya moto. Na hayo hapo ni mayai 4. Na hiyo hapo ni sukari, kikombe kimoja nimeisaga. Na tutaeka na arki ya vanila kifuniko kimoja. Katika bakuli lako utaendelea na kuweka mayai yako pamoja na sukari, na utauchanganya vizuri mchanganyiko wako mpaka mayai na sukari yachanganyike vizuri kama mnavyoona hapo katika video. Kisha utafuatilia na kuweka mafuta kidogo kidogo mpaka utakapomaliza mafuta yako yote. Kisha tutafuatilia na kuweka arki yetu ya vanila kifuniko kimoja, na utachanganya tena vizuri mchanganyiko wako. Mwisho kabisa tutaendelea na kuweka unga wetu kidogo kidogo tukiuchanganya mpaka utakapomaliza unga wako wote. Kisha utafuatilia na kuweka maziwa yako kidogo kidogo kuchanganya unga wako, kwani unga huu wa zebra cake haufai kuwa mzito, unafaa kuwa mwepesi. Utagawanya unga wako katika mabakuli mawili, ambalo bakuli moja tutaeka cocoa powder na bakuli moja litakuwa plain. Utafata procedure kama hiyo hapo katika video. Utauchanganya vizuri unga wako na cocoa powder mpaka uchanganyike vizuri. Na kama mnavyoona tuna rangi mbili tofauti, na utahitaji vijiko viwili. Mimi nimetumia hicho measuring cups na kijiko cha mchuzi, na hiyo hapo ni baking pan niliyoitayarisha. Utaendelea na kuweka kijiko kimoja cha mchanganyiko wa cocoa na kijiko kimoja cha mchanganyiko wa plain, kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na utaendelea kuweka mchanganyiko wako hivyo hivyo mpaka utakapomaliza mchanganyiko wako wote wa keki hiyo, kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na ukishamaliza kukijaza kikopo chako kama hivyo mnavyoona hapo, utaendelea na kuipiga keki yako na chini ili kuitoa hewa, na utaiweka keki yako katika sufuria yako Na utafinika tauli juu ya hiyo ni kitchen towel juu ya sufuria yako, na utaekelea sinia nzito juu ya keki yako na utaiwacha ipikike kiasi cha muda wa dakika 45. Na baada ya dakika 45 keki yetu ipo tayari kama mnavyoiona. Ukiweka kijiti hivyo ndani, kijiti kinatoka bila ya kuganda, na hivyo ndo utajua kwamba keki yako ipo tayari. Na kama mnavyoiona, mashallah, keki yetu imekuwa nzuri na imekuwa tamu na ni tamu sana kama mnavyoiona kwa ndani. Inakatika bila shida na inachambuka vizuri. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.